Sura ya 5 mstari wa 7 wa pili anasema, maana katika nyumba hii twaugua. Jamani, katika nyumba hii tunafanyaje? Tunaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba tutataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanadamu tuko duniani, tuna mwili huu. Huu mwili wa sasa ni mwili ambao wanadamu tunaugua. Sawa jamani?
Mm.
Anasema Paulo mtume, katika mwili huu tunafanyaje? Tunaugua. Sawa jamani? Na ni kwa sababu tuko katika mwili wa dunia. Lakini anasema tukitamani sana kuvikwa mwili mwingine, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni.
Mm.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo mwili wetu huu wa dunia hii unaugua. Kaka Richard huyu nimemfahamu, mama alipomleta kanisani tukaongea naye, na aliongea na mimi akanielezea jinsi ambavyo alikuwa anaumwa, na tulimwombea Mungu amponye. Na hizo ni jitihada ambazo ni lazima tufanye kama wanadamu.
Mm.
Mwanadamu ni lazima anapopata udhaifu ahudumiwe kiroho na kimwili. Kwa hiyo niliomba naye, kikubwa zaidi alijaliwa neema akampokea Yesu. Akasema mimi nampokea Yesu, niombee nimpokee Yesu. Nikamwombea akampokea Yesu. Na nilikuwa namwambia mamangu hapa ni kwamba yeye hajui ametumiwa na Mungu. Umekuwa ukiomba kwa ajili ya watoto wako waokolewe. Mungu anajua kuliko mimi na wewe. Kwa hiyo Mungu alishajua safari ya Richard. Sawa, eh? Alishajua na akaamua kukutumia wewe kumsogeza, kumleta huku ili Mungu aje ampatanishe, apate njia ya kuondoka salama.
Amen.
Kwa hiyo hilo nataka nikuambie tena, tangu jana nasikia kukuambia hilo kwamba Mungu aliona safari ya mwanao imeshakaribia na akaona ili amchukue vizuri amlete kwako ili apate neema apatanishwe. Kwa hiyo niseme kwamba Mungu akubariki sana, umefanya kazi ya Mungu, mwanao hajapotea.
Amen.
Biblia inasema kila atakayemkiri Yesu, kila atakayemkiri Yesu na Baba atamkiri wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa hiyo amejaliwa kamkiri Yesu. Hapa nimekuwa bize bize, siku ya juma ngapi nilimtuma huyu kiongozi kwamba nendeni mkamwombee. Walipofika walimwombea, nadhani ndio mara ya mwisho walimwombea tena, maana hapa mwisho alitamani maombi maombi, na aliita sana, mwambie mchungaji aje. Sasa nikawa niko na majukumu mengine Moshi huko huku sasa, lakini niliwatuma viongozi wangu wakaenda wakamwombea, na alipokea sala ya toba, hata kama ni kwa sauti ndogo, lakini alitamka.
Amen.
Kwa hiyo kwa hilo tu mama, kiroho ninaomba Mungu akutie nguvu.
Amen.
Amina.
Amen.
Mwanao amepata neema ya pekee, watu wengine hawaipati.
Mm.
Kuna wengine hawaipati hii. Wengine wanakutana na ajali za ghafla, anazimika hapo hapo, hana muda wa kupewa neno la Bwana. Kwa hiyo katika nyumba hii tunaugua. Ayubu alikuwa ni mtakatifu, aliugua, si ni kweli jamani?
Mm.
Aliugua. Lakini Elisha pia naye alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana, alifanya miujiza, aliugua na Mungu akuponya alikuwepo. Hatimaye mtumishi wa Mungu akafa, Elisha. Sawa? Biblia inasema Elia akaugua ugonjwa uliomuua. Alipozikwa, cha ajabu ile mifupa yake akafufua mtu aliyekufa. Kwa hiyo katika maskani haya tunaweza tukaugua, ila tunatamani kuvikwa kao la wapi? La mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hiyo ninaomba Mungu akutie nguvu mama. Endelea kuombea uzao wako. Wale ambao hawajaokoka waombee tena. Mwambie Mungu asante kwa kumwokoa mwanangu. Mwambie bado fulani, sawa eh? Taja hivyo hivyo. Mwambie bado fulani hajaokoka, bado mjukuu wangu fulani hajaokoka. Muokoe na huyo. Sema maneno makubwa mbele za Yesu. Mwambie kwa umri ulionipa naomba nione wokovu wa uzao wangu. Amina.
Amen.
Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mama yetu Uliyemjalia neema ukamwamini akamzaa ndugu yetu Richard. Richard ameishi duniani kwa miaka hiyo ya 50 na tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyejua safari ya mwanao ya kwamba imekaribia na ukatengeneza utaratibu wa kumleta karibu kwa ajili ya matengenezo, kuandaa roho yake aweze kuondoka vizuri. Mungu, mimi nimemwombea Richard, nimemwombea mara moja mara mbili, lakini na mara ya mwisho viongozi niliwatuma wakamwombea tena, na kabla hajaondoka alitamani maombi, amekuwa akihitaji maombi. Baba, asante kwa kumrehemu, asante kwa kumwokoa. Tunakushukuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu, naomba umtie nguvu mama pamoja na familia nzima, uwape neema katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Asante Baba, tunapokwenda kwa ajili ya kuendelea na ibada, kuzungumza na watu walio hai, sisi ambao tuko hai, tupe masikio ya kusikia neno na tuwe watendaji katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen. Amen.
Amina. Mungu awabariki. Haya ni maneno ya hapa nyumbani, dada, na wewe ubarikiwe pia.
Utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona damu ina nguvu. Familia, karibuni tukae huku. Heri wavuli.
Wote kwa jina la Yesu. Wale ndugu zangu, asalamu alaikum. Awali ya yote, nipende kutoa pole sana kwa ajili ya changamoto ambayo imetukuta kama wanafamilia. Haleluya. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi, anawapa pole wote ambao wamekutwa na jambo hili. Amina. Basi kwa kuanza ratiba yetu ya mchana wa leo, tuimbe nambari ile ya tenzi 23, nionapo amani kama shwari.
Nionapo amani kama shwari, amani nionapo ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni Siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Amina. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tuna majonzi, lakini Mungu ndiye aliyeruhusu haya yote. Lazima tuwe na matumaini. Mwimbaji anasema kwamba ingawa shetani atanitesa, kumbe adui huwa ni mtesaji. Haleluya. Lakini tukiwa na Mungu huwa tunakuwa salama. Haleluya. Ukiwa ndani yako naye Mungu hautaogopa chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuongeze namba ya 15, ni wimbo ambao tunaofahamu. Basi nikuombe ambaye tuko hapa, najua kwamba Richard amemaliza kazi.